Ni tunaenda kuabudu. Sasa kwa sababu ya umuhimu wa hiki tunachoenda kufanya, kutokana na umuhimu wake, nitaongea machache kusudi nikuweke vizuri, usije ukakosa baraka kwenye kuabudu. Na tukishaingia kwenye kuabudu, nikishaongea ukishanielewa, wewe na Mungu wako, sawa?
Yeah.
Kwanza, kuabudu maana yake ni nini? Tujue kuabudu maana yake ni nini. Kuabudu ni hali ya mtu kuwa na uhakika kwamba anayemwabudu anampenda kuliko mtu yeyote ama kitu chochote kile ulimwenguni.
Yes. Hallelujah.
Kwa nini? Kwa sababu kuabudu humbadilisha anayeabudu katika sura ya yule anayemwabudu.
Hey. Yes. My God.
Mungu anavutwa na sifa na kuabudu.
Yes. Oh.
Lakini kuna tofauti kati ya sifa na kuabudu. Sifa ni usemi wa kinywa.
Yeah.
Kuabudu ni usemi wa moyo uliovunjika.
Yeah.
Daudi anasema katika Zaburi ya 51 katika mstari wa 17, Daudi anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, Mungu hataudharau.
Yes. My God.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Kuabudu na kusifu.
Jesus.
Kusifu ni kumtafuta Mungu.
Ah.
Kuabudu ni kutafutwa na Mungu.
My God. Hi.
Bwana Yesu anasema katika kitabu cha Injili ya Yohana katika ile sura ya 4 katika ule mstari wa 23, Bwana wetu Yesu Kristo anasema saa inakuja na sasa ipo,
Hey.
waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Mungu Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
My God.
Unaposifu Mungu anafurahi, anatuma malaika zake kuja kuhudumia.
Yes.
Lakini unapoabudu Mungu anashuka mwenyewe.
Yes.
Kama alivyokuwa anashuka katika bustani ya Eden, anashuka mwenyewe. Bustani ya Eden ilikuwa ni mahali pa kuabudu tu. Bustani ya Eden hakukuwa na sifa, hapana, ilikuwa ni sehemu ya kuabudu tu.
Yes.
Unapoabudu Mungu anashuka mwenyewe kuja kuhudumia.
Yes.
Asante Bwana Yesu.
Oh.
Yeyote anaweza akasifu,
Uh-huh.
lakini si yeyote anaweza kuabudu.
Come on. My God. Point.
Zaburi ya 150 mstari wa 6, Zaburi ya 150 mstari wa 6 inasema, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
Hey.
Si kila mtu ambaye anaweza kusifu. Kusifu kunaanzishwa na sisi.
Right.
Kuabudu kunaanzishwa na Roho Mtakatifu.
Yes. Hallelujah. Oh.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Niko na mtu
Yes.
Kujisikia vizuri wakati unaabudu haimaanishi kwamba unaabudu kwa usahihi.
Mm.
Ni kama kula dona kavukavu halafu kufurahia.
Mm-hmm.
Kwa sababu gani? Kuabudu ni usemi wa moyo uliopondeka.
Asante.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah. Asante Baba.
Kuabudu sio swala tu la nyimbo nzuri, sauti nzuri.
Mm.
Hapana. Kuabudu ni nyimbo nzuri
Yeah.
na maisha safi yasiyo na dhambi,
Uh-huh. Mm-hmm.
yanayofanya mapenzi ya Mungu na yanayompendeza Mungu.
Hi.
Amen.
Oh, my God.
Sijui kama mmenielewa.
Yes.
Kuabudu sio tu swala la sauti nzuri na nyimbo nzuri. Hapana, ni nyimbo nzuri
My God.
na maisha safi, maisha safi yasiyo na dhambi ya aina yoyote, yanayofanya mapenzi ya Mungu na yanayompendeza Mungu.
Mm. Hallelujah.
Na ndio maana watu wengi hawezi kuabudu, kwa sababu kuna mizengwe mizengwe.
Yes.
Maisha safi yasiyo na dhambi ya aina yoyote. Do you understand?
Hallelujah.
Mm.
Ndio maana tunajitayarisha wiki nzima kwenye maombi. Tunajitayarisha wiki nzima kwenye maombi kwa sababu ya siku hii, ili kusudi tuingie patakatifu pa patakatifu pa patakatifu.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukitaka kuabudu kwa kuimba vizuri, inabidi uabudu kama malaika. Kama unataka uabudu katika kiwango cha malaika. Malaika wanaabudu katika uhalisia kwa sababu wanamwona Mungu.
Mm.
Sisi tunaabudu kwa imani kwa sababu hatumuoni.
Ndio.
Imani ina nguvu kuliko kuona, kwa sababu imani ina uwezo wa kuumba.
Aha. Aha.
Yesu anamwambia Tomaso, alikuwa haamini kwamba Yesu Bwana wetu amefufuka. Alipojitokeza mbele ya Tomaso katika Injili ya Yohana sura ya 20, anamwambia akasema, niguse, gusa vidonda vyangu, gusa kila kitu. Tomaso akasema, Bwana wangu na Mungu wangu, sasa nimesadiki. Yesu akasema, wewe umeniona, umesadiki.
Ha.
Akasema, heri wale ambao hawajaniona na kusadiki,
Amen.
God.
hawa ndio wamebarikiwa.
Yes.
Hallelujah.
Kwa sisi tuna uwezo kuliko malaika, kwa sababu sisi tuna imani ambayo inaweza kuumba chochote. Malaika hawawezi kuumba, lakini sisi tunaweza kuumba kwa jina la Yesu. My God. Kwa hiyo imani ina nguvu kuliko kuona.
Yes.
Hallelujah.
Kuabudu, nimerudia narudia tena, sio tu sauti nzuri. Kuabudu sio kipawa. Una kipawa cha kuabudu, usitambe. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuabudu ingelikuwa ni kipawa, sauti nzuri, basi shetani mpaka leo angekuwa anaendelea kuabudu mbinguni. Lakini shetani alipoingia majivuno na kiburi na sifa zake zote, uwezo wake wote wa kuabudu, uwezo wake wote na sauti ya ajabu, Mungu alimtupa kuzimu.
Yeah.
Mungu anaweza akakutupa na sauti yako nzuri ambayo unaingia, anaweza akakuembrace.
Hey.
Unaweza ukaabudu watu wakatetemeka, lakini wanatetemeka kwa sababu hawajui wanamwabudu nani.
Come on.
Yeah.
Hey.
Kama wanamjua anayemwabudu, hawa hawawezi wakatingisha.
Rabasha.
Wewe wakiona hawaelekei, unaingia mwenyewe ndani ya patakatifu pa patakatifu, unaachana nao, unaabudu. Sababu kuabudu ni Bwana asifiwe. Siku zote Mungu hata kama anakuacha, hakunyang'anyi vipawa vyako, hakunyang'anyi karama zako, kwa sababu karama za Mungu hazina majuto. Karama za Mungu hazina majuto na mtu wake. Warumi 11:29. Oh, haleluya.
Amen.
Kipawa bila utii na unyenyekevu ni sawasawa na uharibifu. Kipawa bila utii na unyenyekevu kinaleta uharibifu, na ndio maana shetani alitupwa.
Yes. Amina.
Nimekaa na vijana kwenye maombi mpaka asubuhi kuwatayarisha kwa ajili ya muda huu.
Oh, Rabba.
Nimekaa na vijana, nimeombea, tumetubu, tumeomba mpaka asubuhi kwa sababu ya muda huo. Wewe na wewe na wewe tunaenda kuingiza patakatifu kwa patakatifu kwa jina la Yesu. Makanisa mengi hayamwabudu Mungu inavyotakiwa. Maana kama tungemwabudu Mungu inavyotakiwa, mchungaji asingehubiri, praise and worship wasingeimba, wahudumu wasingefanya kazi yao, waumini wasingesimama, wote wangeshuka chini.
Hey. Yes. Yes. My God.
Bwana apewe sifa. Wakati anayesifu anamwambia Bwana, ananyosha mikono anasema, Bwana asante, asante kwa kunipa mke, asante kwa kunipa kazi, asante kwa kunipa biashara, asante kwa kunipa watoto, asante kwa kunipa fedha, asante kwa kunipa marafiki, asante kwa kunipa hiki na kile. Anayeabudu ananyosha mkono wake anasema, Bwana, hata kama hautonipa mke, hata kama hautonipa watoto, hata kama hautonipa kazi, hata kama hautonipa biashara, hata kama hautonipa chochote, hata kama hautonipa huduma, chochote usichonipa, anasema nitakuabudu Bwana, nitakuabudu, nitakuabudu kwa sababu ulikufa pale msalabani kwa ajili yangu, ulikufa pale msalabani kwa ajili yangu.
Yes. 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 Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu.
Simama.
Jehova Shammah.